Ni kwa mara nyingine tena tunakutana ndani ya Battle TV na hii ni Sports Battle. Mbele ya kamera ni mwananchi Mudi Kibeshe. Mwananchi, vipi bwana?
Kwa jina naitwa Mudi Kibeshe. Bwana fresh, naona upepo umetulia.
Feisal Salum Feitoto kutakiwa pale Morocco katika klabu ya RS Berkane. Taarifa hizi wananchi mnazizungumziaje na mmezipokeaje na mnaionaje hii Feitoto ikikamilika hilo dili ambalo linasemekana?
Feisal Salum Feitoto, kwanza ukimzungumzia Feisal unazungumzia kipenzi cha Watanzania. Sio kipenzi cha Wanayanga tu, kipenzi cha Watanzania. Kwa maana hata inapokuja swala la timu ya taifa, tunapokuwa na mchezo timu ya taifa, kikosekana Feisal Salum inakuwa pigo kwa Watanzania wote, haijalishi ni shabiki wa Simba, shabiki wa Azam, shabiki wa Mtibwa, sijui wa Ndanda, timu gani, wote wanakuwa na huzuni, kwa nini Feisal Salum kakosekana. Kwa hiyo ni mchezaji muhimu sana katika nchi hii. Kwa hiyo ni Feisal Salum, tutakuja kuzungumzia Feisal Salum ni kipenzi cha Watanzania, pia ni kipenzi cha Wanayanga, nikiwemo mimi mojawapo ni kipenzi cha Feisal Salum Feitoto. Kwa hiyo swala la Feitoto, Waarabu wamekuja wanamtaka Feisal Salum Feitoto. Yaani sijui wataka bei gani ili kumtoa pale Feisal Salum kwa sasa hivi Yanga African Sport Club, kwa sababu ni mchezaji ambao tunamtegemea na mchezaji ni muhimu sana kwetu. Feisal Salum tunamhitaji na hasa katika kipindi hichi cha michuano ya kimataifa, na tunatetea taji letu NBC Premier League. Bado tunahitaji kombe letu na makombe mengine yote, Azam Federation yote tunahitaji. Kwa hiyo wajipange. Wajipange kama kweli wanamhitaji, wajipange.
Waarabu wametazama Tanzania wakamuona Feisal Salum ndiyo mchezaji pekee ambaye anaweza kwenda kucheza pale Morocco, Berkane ambayo msimu ulioisha Kisinda alitokea pale. Lakini pia Chama alicheza pale. Sasa wametua Jangwani. Baada ya msimu uliopita walitua Msimbazi. Sasa jicho lao sasa hivi limeangalia Jangwani kama Feisal anafaa. Kiwango cha Feisal kwenye ligi kila mtu anakijua. Endapo Feisal akiondoka kwenda Berkane, unahisi kuna kitu gani kitakosekana ndani ya Yanga?
Kwa Feisal Salum Feitoto akiondoka na Yanga kwa kipindi hichi, kwanza itakuwa ni pigo kubwa sana, kwa maana amekuwa mchezaji ambaye ni tegemezi sana, mchezaji ambaye anaamua matokeo ya mechi ngumu yoyote, haijalishi ya kimataifa, mechi ya ndani, mechi yote ngumu, huwa mara nyingi anayamua. Na ukitaka kujua umuhimu wake, fuatilia mechi za hivi karibuni tulizocheza nao wapinzani, wanajua shughuli yake, na pia timu nyingine nyingine ndogo ndogo wanajua. Kwa hiyo kwa kipindi hichi Feisal Salum kama ataondoka, bado itakuwa ni pigo kubwa sana, na sidhani kama atapatikana mbadala wa kukava nafasi yake baada ya kuondoka. Na kitu kingine namshauri Feisal Salum Feitoto, Waarabu RS Berkane asiende, tafute timu nyingine za kwenda kuchezea. Timu zipo kibao Ulaya, sio kwa Arabu. Arabu kwanza wabaguzi, wananiuzi sana. Kisinda karudi, Chama karudi, hata yeye simshauri aende. Pia namshauri timu zipo nyingi, aende Ulaya. Kuna Man City anaweza kaenda akachezea, kuna Real Madrid, kuna PSG. Hizo timu ambazo Feisal Salum anaweza kaenda na kiwango chake kikakua zaidi ya hapa. Asiende timu ambazo za uchwara uchwara, Berkane watu ache. Na namshauri asithubutu kwenda Berkane, hata kama ataweka pesa kiasi gani, atulie nyumbani.
Unahisi kiwango hicho ambacho unakisema kwa Feisal kwenda kuchezea Madrid, kwenda kuchezea Ulaya PSG kipo ama tunaongea tu?
Feisal Salum Feitoto, wewe uliza mpaka Waarabu wamepanga, waliposikia dirisha la usajili linafunguliwa ligi ya Bongo, wameacha kazi zao wamekuja. Unajua sio mchezaji mdogo Feisal Salum. Tukimzungumzia Feisal, ni kiungo hatari sana ndani ya nchi, na hakuna sijawahi kumuona kama kiungo Feisal Salum. Kwa hiyo akienda Real Madrid nafasi namba anapata, timu yoyote duniani Feisal Salum anapata na haanzi bench. Yeah.
Kibeshe, unadhani kwa nini wachezaji wa Yanga wanahusishwa kwa kipindi hichi kusajiliwa kwenye vilabu vingine?
Kwa sababu timu ambayo ina wachezaji wazuri, timu ambayo ina wachezaji maprofessional, timu ambayo imekamilika kila idara, haijalishi anachezea namba gani. Kwa Yanga sasa hivi imekamilika. Kwa hiyo sidhani kama kutatokea timu yoyote ya nje hata ya ndani kuja kumtaka mchezaji ndani ya Simba Sport Club, kwa sababu kule Sana sana kule wachezaji wao umri umeenda, ni mababu, yani kwa maana ni wazee. Wao Boko akachezea wapi? Boko atamtaka nani? Au kiungo Mzamiru Yassin. Mkude na atamhitaji Mkude. Kwa hiyo kwa nini ahusishwa Yanga kutakiwa na wachezaji, kutakiwa wachezaji na timu tofauti tofauti, iwe ya nje au ya ndani, kwa sababu ina professional player, yani wachezaji wazuri sana ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga Sports Club. Yeah.
Anakuambia moja kati ya kitu ambacho kinasemekana kinamtoa Feisal katika klabu ya Yanga ni mshahara. Anaona kabisa na uwezo mkubwa anaoonyesha, anapambana sana uwanjani na pengine anawazidi hata wale wachezaji ambao wamesajiliwa kutoka kwenye mataifa mengine. Lakini hao ambao anawazidi viwango wametoka kwenye mataifa mengine wanalipwa mishahara mikubwa, lakini yeye ambaye anapambana kweli kweli mshahara wake unaonekana ni wa kawaida pale. Wanamchukulia poa kwa sababu ni Mtanzania mwenzao. Hii vipi hii?
Kwanza nakataa. Kwa sasa hivi Yanga Africa mchezaji ataondoka kwenda timu yoyote kwa maslahi yake binafsi ya kukuza kipaji na sio swala la mkwanja, yani pesa. Zipo tetesi zinasemekana oh, Feisal mshahara wake mdogo, Feisal alipwa pesa ndogo mpaka anaamua anataka kuondoka, lakini nikuhakikishie kitu kimoja bro. Feisal Salum kama ataondoka ndani ya Yanga sio kwa sababu ya pesa, ni kwa sababu kutafuta changamoto nyingine za kukuza kipaji chake zaidi na zaidi, aonekane duniani zaidi. Ushaelewa? Kwa sababu mpira sio bongo tu, mpira pia, na ningefurahi sana kama angeenda nje, yani Ulaya, namaanisha Ulaya, kama alivyokuwa kwa Mbwana Samatta na wachezaji wengine wa Kitanzania ambao wapo nje. Kwa hiyo Feisal Salum kama ataondoka Yanga sio kwa sababu ya pesa. Kwa Yanga hii hakuna mchezaji yote ambaye anaweza kaondoka na Yanga kisa ni pesa. Hizo ni tetesi tu kwamba analipwa pesa ndogo na nini, lakini Feisal Salum analipwa pesa nyingi yoyote. Mimi naamini hivyo kwa sababu ni mchezaji muhimu sana. Yeah.
Makambo analipwa mshahara mrefu, sijui nani analipwa mshahara mrefu, lakini wanakaa benchi tu hawachezi. Feisal kila mechi anatupia, anafanya hivi, anaisaidia timu, lakini mshahara wake ndivyo sivyo bwana.
Narudia tena kusema hizo ni tetesi. Kama zilivyo tetesi nyingine, hizo ni habari kwa mimi naomba zipuuzwe. Umeelewa? Na hata kama alikuwa analipwa kabla huko nyuma, lakini naamini kwa jinsi kiwango anachokionyesha Feisal Salum sasa hivi ndani ya Yanga na uwezo wake anautumia vizuri na huwa anatuamulia mechi ngumu, tunapata matokeo. Mkataba wake umeboreshwa maradufu na analipwa pesa nyingi sana.
Azam walitajwa tajwa sana kumtaka Feisal juzi kati, wananchi palikuwa hapa kaliki, imekuwa mna haha, inakuwaje bwana Azam anataka kutuvurugia shughuli hapa.
Feisal Salum akitakiwa na Azam, Azam kama anamtaka Feisal Salum wajipange, wajipange kwa maana watafilisika. Niliona msemaji wetu Ali Kamwe alizungumza vitu ambavyo wanaweza wakamchukua Feisal Salum, wamchukue kumtoa Yanga kwenda Azam. Cha kwanza uwanja wao, kama tayari kutupa uwanja wao ule wa Chamazi, watupe na viwanda viwili, watupe na boti tatu ambazo zinafanya safari Dar na Zanzibar na pesa bilioni 10. Kama atakuwa na uwezo tupo tayari kumwachia Feisal, hawana wamwache.
Bwana mfuatiliaji wa Battle TV, huyo ni Mudi Kibeshe, mwananchi damdam. Nimetoka kuzungumza naye kuhusiana na tetesi ambazo zinaendelea kuhusiana na kiungo wa Dar es Salaam Young African Feisal Salum Feitoto kutakiwa na klabu ya RS Berkane ya pale Morocco. Unaweza ukaacha komenti yako hapo, lakini uwe fans namba moja wa Battle TV unaweza ukabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe upate update zetu za michezo na entertainment kwa wakati zaidi. Asante.